Esma kasema anakuweka ex, yani kwanzia leo kwa Esma una bonge la ex.
Kia Mungu. Yaani hapa najua jinsi ya kwenda niende na maua.
Yani pale alikuwa anakuambia kabisa, yani jiwe kama umerekodi jiwekee kabisa X.
X. Na hii ndo hadi inamfanya Mama Dangote, mimi simu zangu mamangu anipokelee siku hizi.
Atapokeaje sasa?
Apokei.
Nimesikia hapa nasema Jolly Master rafiki yao.
Rafiki sasa rafiki yake na Koi.
Ah, kwa ni rafiki.
John Master rafiki yake na Koi. Koi yeye ni shemeji yake. Nikakataa, lakini ukweli ndio huo. Nilowaambia mimi ndio ukweli. Sasa ukitaka kumuona mtu muongo anakataa kitu ambacho kiko wazi, twende tumsikize Koi.
Kaka jidadavua.
Shem shem.
Niambie shemu langu mambo.
Fine.
Kumbe unaongea na nani kama sio wewe?
Utaniona soon.
Uko?
Uko Mbezi?
Sasa nia nazungumza na kupigia simu. Huyu Esma nimeongea naye, analalamika, anasema eti umebadilika.
Badilika nini tena?
Sijui kakununia, mmenuniana, umebadilika.
Wewe hujamuuliza nimebadilika nini?
Sasa mimi simuelewi, mimi namjua Gabu ana mawivu mwivu katika akishapendaga mtu basi anakuwa na mawivu muda wote. Eti unachelewa kumjibu message. Sasa hilo ndio swala la kunipigia.
Ah, sasa unataka kumjibu message kati ya kwa jibu. Yeye alikuwa apokea hata simu.
Alikuwa kushikili simu.
Mimi niliacha simu nikaenda kukimbia.
Sasa anakuja kwangu ananipigia simu anataka nini? Yaani mgombanishi. Kasema eti mpigie shemeji yako umwambie kabadilika sana.
Eti nimebadilika. Mimi nimempigia simu akapokea akaa shiki. Nilikuwa nataka kumwambia naenda kukimbia, nafanya mazoezi, nitaacha simu nyumbani. Kwa hiyo na yeye amekuja kujibu na labda kupiga baada ya mimi nilikuwa nimeacha simu.
Basi ndio hicho. Maana mimi nimekuwa nimeenda gym nakuta mamiskolo yake kibao. Nikasema ngoja labda anataka nimpitie twende gym. Kumbe anakuja kunishtakia.
Hamna kwa kweli, wala mimi sijabadilika.
Sasa uda yake wewe nimeshakwambia, da yake huyu mtafutie mtoto tu, umpatie kimbegu atemeteme mate dunia nzima.
Ndugu yangu, haraka hiyo, spidi.
Haraka ya nini? Spidi ni shughuli zako. Au unataka uimbie mwambieni mwambieni mali yako shauri yako. Sijui mpaka utungue nyimbo.
Esma umezalilika ndugu yangu.
Bado inaendelea Koi.
Alafu kakuita shem shem.
Ilikatika kidogo. Shem shem.
Aya.
Oh, na kumbe wanaagana mpaka mimi naenda kufanya mazoezi sasa hivi. Sasa hivi nakula mke wangu, sasa hivi naenda kufanya hiki. Yaani kila hatua lazima Koi ampigie simu amwage.
Esma amekucancel ndugu yangu.
Ndugu yangu, naongea na wewe uko unafanya vitu shemu.
Unafanya nini? Unauza viatu tena? Unauza viatu.
Nauza viatu. Napika.
Unapika hilo zoezi lako jamani, au unaniangusha kiukweli.
Pika viazi vitamu. Yeye anajua mwenyewe mimi napenda viazi vitamu.
Na viazi vitamu.
Yaani mimi kidogo nikiwa naanza mazoezi ya kupungua na kulaga viazi vitamu.
Usiku. Avitiki ungulia.
Sawa.
Haya, kwa hiyo mmeonana, mshamtumia message, mshaonana, mshaongea leo.
Mimi ndio nilikuwa naongea hapo sasa hivi nimetoka kumtumia message, nimetoka kukimbia wa kwanza kumcheki ni yeye.
Hapo sawa. Basi wivu wake nana wivu huyu.
Yaani ona, hadi nimemtumia ile hiyo ile kwa sababu nimerekodi nikiwa nakimbia.
Ehe.
Nimemtumia bado nikamwambia baby, nimetoka kukimbia, natamani kulia, mwili unauma kweli kweli.
Jamani ndio mahaba, mimi nitampata nani wa kunidekeza?
Hebu niache.
Unakuja saa ngapi Sinza dukani?
Ah, leo mimi sijisinza, najua.
Anakuja kwako? Nimlete.
Mpaka kesho.
Leo anakuja kwako au unaenda kwake?
Atanikuta nyumbani.
Wazee wa movie. Mimi siwezi maisha ya kizungu.
Haya.
Basi tutaonana baadaye.
Haya, dada.
Uniwekee viazi vo.
Viazi
Si ndio unapika wewe unachemsha sijui.
utakula kesho.
Haya poa.
Haya.
Maskini Koi. Koi kajimaliza, kajimwaga kabisa, kajiachia.
Kajimaliza.
Nimemwambia baby naenda mazoezini.
Ubaya wangu uko wapi?
Esma.
Naenda kukimbia.
Udugu Esma.
Ubaya wangu uko wapi?
Ah, lakini si wamependana, sio mbaya.
Sio mbaya.
Wamependana.
Yaani Esma amekataa lakini Koi huko kasawazisha
Sasa Esma yeye anakataa nini?
Ah, labda alikuwa hataki kuyaweka
mambo.
Hadharani.
public hadharani.
Sasa ndo kujificha ficha, mapenzi ya kujificha siku hizi hakuna. Unajificha mpaka lini?
Uweke tu hadharani watu wajue.
Watu wajue, wajifarague. Kama kuna mmoja hivi labda anataka kuchepuka kidogo unamzuia.
Ila Juma na wewe uliambiwa kwamba Esma hajatuma message kweli?
Sasa ningemuingiaje Koi? Sina utaratibu wa kumpiga mara kwa mara. Lazima nianze mbali. Nimeshtakiwa huku ndugu yangu, nasikia umebadilika, ujibu message kwa ukali ili nimpate. Kiu yangu niipate. Na haya ndio ilivyokuwa jamani. Sasa hivi ni new couple in town, Esma na Koi Mzungu, na inavyosemekana hizi za ndani kabisa. Yaani hizi nakupa leo exclusive za ndani dida. Na inavyosemekana Esma tayari.
Nini?
Tayari.
Idi vibe, Idi vibe, Idi vibe.
Maki
Balaa zito.
Ehe.
Tembea kote Dar es Salaam, jitahidi ufike Tabata Dubai. Oh, very sorry. Namaanisha Tabata Hoteli, sio Tabata Dubai. Very sorry.
Umbea uone kuchanganya.
Hii iko Tabata Kimanga Chama. Sasa Idi Mosi kutafanyika pale burudani hajawahi kutokea kwenye mji wa Tabata na Tabata yote. Kutakuwa na fashion show, ngoma za utamaduni mama, mazegere mazegere, lakini pia kutakuwa vyakula vya kiasili vitakuwepo pale. A surprise for Superstar DJ, ambapo moja kwa moja imedhaminiwa na Heineken, Desperados, Tanzanite Premier Vodka, Tabata Hoteli. Ukitaka kujua kwa nini mimi naipaita Tabata Dubai, tukutane Idi Mosi.
Idi Mosi hiyo.
Ehe. Mawasiliano zaidi wapigie kupitia 0719
719
0719 62
62 54
62 54
54
62.
64.
62.
Mulavu Brand, mkaka mwenye jina lake mjini HB fulani hivi. Endelea kusikiliza Mashamshamu Wasafi TV kwa ratiba na listi kubwa ya Tabata, tunaita Dubai ama Tabata Tabatani.
Tabata Batani, Tabata Hoteli.
Mambo yanakuwa kama hivyo bwana. Haya Esma, nenda ndugu yangu, nenda.
Hatari hapo. Ndio hivyo.
Raha ya mapenzi umpate anayekuenzi, anayekupenda. Basi inshallah kama wewe umeanza ndugu yako, tutamaliza.
Esma utulie.
Na wewe ni soon
Esma utulie kwa mwenzio.
Juma.
Tulia na umpende kweli kweli.
Na tuhakikishe naye Dida soon kabla ya mwezi mtukufu.
Wapendane. Usitake we mimi hamnipi picha, hamnitumii, maana nyinyi wewe umemtumia Esma picha mara tatu.
Inshallah atapata mwenzie.
Mimi picha unitumii.
Babu ni anakuletea traffic kila siku.
Wewe na matrafiki zako wewe baki nao.
Afu traffic kamaliza ujenzi.
Huyo sasa. Wera riro riro.
Acha hapo kwanza nicheke.
Tucheke kwanza.
Haba la kweli halijifichi. Na mimi nasema kila siku, mtoto wa kike usikubali kufichwa kwenye mahusiano.
Mapenzi.
Yaani usikubali mwiko kabisa. Ukiona unafichwa jiulize wewe una kasoro gani mpaka unafichwa.
Ndio.
Jitokeze umati watu wakuone.
Bwana kajidadavua.
Bwana kajimaliza kama hivyo COY MZUNGU.
Na Dida tumepata nyota.
Hebu weka nyimbo ya mapenzi kwanza.
COY MZUNGU kajimaliza.
Kasema baby nimempigia, kakuita baby shoga yangu, umeitwa baby.
Angalia kwa heshima zote.
Unajua kwa nani wafu ukaitwa baby? Raha nimempigia bwana, si unajua tena nilikuwa nakimbia.
Nilikuwa nakimbia, nilikuwa
Kwa hiyo bwana amehaga kwamba kaacha simu nyumbani, bibi asije akamkolkole.
naenda kukimbia.
Umeona raha, umeona
Vimaua vya pale na pale.
Esma, jiachie, jidadavue ndugu yangu, shoga yangu, jiachie kabisa kwenye mahaba na mahabati.
raha ya mapenzi hapa. Hivi unakumbuka siku ile mpaka nikamwambia, unakumbuka siku ile Juma?
Yaani hakuna mtu anayekatazwa kuwa na mpenzi hapa duniani, au sio?
Juma unakumbuka siku ile mpo na Esma nikasema naona mashallah saizi kama umelizika kidogo nilimwambia.
Ndio. Esma kalizika kweli kweli, ila kwa ambavyo vipungua.
Sasa pale ulipokuwa unakumbatiana ulipoposti wako wapi pale?
Pale sasa ndio ilikuwa nini niliwakaribisha Serena ile siku ya nini?
Sasa mbona makumbato ya muda mrefu?
Futari, alafu nyie ndio nikawafuata nyie Mbezi.
Mbezi Beach.
Ndio sasa nilianzia pale.
Sasa mbona makumbatiano ya muda mrefu sana?
Makubali, si ndio nilihifadhi video.
Ndo anaonana hapo.
Muda mrefu pale ndio kupo kwamba pale ndio tunaingia pale.
Kwa hiyo pale ndo
Bwana kaja na gari yake na bibi kaja na gari yake. Ndio makumbatiano yale. Sisi sasa pale tulikuwa tunachomoka na Mchaga OG.
kwa hiyo pale ndo maana Mchaga alikuwepo, nimemwona kuna kitu.
Mchaga alikuwepo, tulikuwa naye.
Kwa maana yake pale katika ndo unaokutanisha.
Ndio nawakutanisha sasa pale.
Hatari.
Na penzi alijifichi bwana.
Wewe penzi halijifichi, wewe unajiachia unajimwaga tu.
Penzi la kweli. Ukimpata unayempenda, wewe Babu Idi unaona atateseka na ile penzi.
New couple in town.
Hamna.
Atakayeteseka nani?
Wow.
Hakuna.
Mimi sitaki hata wateseke.
Katika maex ya atakayeteseka nani?
Katika Max mimi namjua atakayeteseka.
Nani Babu Idi? Mafumbo yataanza, vidongo vitaanza.
Kwanza nyamaze.
Hapo kwanza nicheke.
Haya, jamani, kwanza tumalize na
Kwenye tasnia
Kwenye tasnia.
asante Chai Bora ambao umetuletea nini za ndani kwa siku ya leo, lakini pia.
za ndani.